Muhimu ni kusikiliza. Muhimu si kufanya nini, na unasikiliza ukiandika. Sasa umeimarika huko kidato cha pili, kidato cha kwanza wako huko sasa, ndio sasa nawafanya kama wewe. Sasa utakuwa unaandika hivyo. Kwa hivyo leo tunasoma kuhusu hali, nyakati na ukanushaji. Ukiangalia katika somo la Kiswahili, nyakati ni tatu. Tuna nyakati tatu katika lugha ya Kiswahili. Kuna wakati uliopo ambao unawakilishwa na na, kuna wakati ujao ambao unawakilishwa na ta, na wakati uliopita ambao unawakilishwa na li. Kwa mfano, wakati uliopo tukisema unawakilishwa na na, unaweza kusema baba yake anapika ugali. Ile anapika na ina maana ni wakati uliopo. Pia unaweza kusema farasi huyu alishinda bila shida. Alishinda ni wakati uliopita, ndio maana kuna li. Li pale inaonyesha wakati uliopita. Kisha unaweza kusema wanafunzi wataondoka kesho asubuhi. Wanafunzi wataondoka kesho asubuhi. Ta pale ni wakati ujao. Wakati ujao. Kisha nikakwambia kuna hali sita. Kuna hali timilifu ambayo huwakilishwa na me. Hali timilifu. Kuna hali ya mazoea. Hali ya mazoea ambayo huwakilishwa na hu. Mazoea, yani mazoea ni kila wakati hu. Wewe huenda sokoni. Mazoea. Tukirudi nyuma kidogo wakati tumezungumzia hali timilifu, ina maana kuwa ni lini? Ni muda mfupi umefanya nini? Umepita. Muda mfupi umepita, yani matokeo ya kile kitendo kimetendwa bado yanaonekana. Matokeo yake bado yanadhihirika. Nimeingia darasani, ina maana kuwa muda mfupi umepita, nimeingia darasani muda mfupi uliopita, bado tunaweza kuona matokeo yake kwa sababu ndio naanza kufanya nini? Kufunza, si ndio? Kwa hivyo hali timilifu ina maana kuwa ni muda mfupi uliopita, bado unaweza kuona matokeo ya kitendo ambacho kimetendeka muda huo mfupi ambao ulipita. Nimesema hali ni sita. Kuna hali timilifu ambayo hali ya mazoea ambayo inawakilishwa na huu, yaani kitendo kinatendwa mara kwa mara. Kisha kuna hali ya masharti, tunaita ki ya masharti. Pia kuna ngee ya masharti, ngee ya masharti, ngali, ngee ya masharti, kuna ngali na mwisho kuna po. Po. Kwa hivyo hali nimekwambia ni hizo: hali timilifu, hali ya mazoea, aki ya masharti, ngee ya masharti, ngali ya masharti na po. Po huonyesha kitendo kusababishwa kutokea kwa kitendo kingine. Yaani kitendo kimoja kikitokea kinasababisha kingine kitokee. Yaani lazima katika sentensi ile kuwe na vitendo viwili na kimoja kinasababishwa na kile kingine. Kitendo kimoja kinasababishwa na kile kingine. Pale pale tukisoma kuhusu nge na ngali. Andika hapo sehemu tumesema kuna nge ya masharti. Nge huonyesha kuna uwezekano. Kuna uwezekano. Yaani hapa kuwa kitendo hakijawezekana kufanya, lakini bado kuna uwezekano. Andika hapo kunao uwezekano bado wa kile kitendo kutendeka. Kuna uwezekano. Ngali, wakati wote ukipata ngali, au wakati mwingine utapata vitabu visema ngeli. Ngali hutumika kuonyesha hakuna uwezekano.
Hakuna uwezekano. Hakuna uwezekano. Hata nitakupa mfano katika sentensi. Ningekuwa na pesa ningenunua shamba. Ningekuwa na pesa ningenunua shamba. Ina maana kuwa haijawezekana wewe kununua shamba, lakini bado kuna uwezekano, si ndio? Bado unaweza kununua shamba. Kwa hivyo ukisema ningekuwa na pesa ningenunua shamba. Kwa hivyo ukitumia nge ni nge. Katika sentensi moja iwapo umetumia nge, unatumia nge peke yake katika sentensi hiyo. Iwapo utatumia ngali katika sentensi hiyo, ni ngali peke yake. Sentensi ya pili hapo, ningalikuwa na pesa ningalinunua ndege. Ningalikuwa na pesa ningalinunua ndege. Sentensi hii ina maana kuwa hakuna uwezekano wa kuwa na pesa na hakuna uwezekano wa kununua nini? Ndege. Ina maana kuwa kwa sababu kitendo kimoja kinasababisha kile kingine, ina maana kuwa hakuna uwezekano, huwezi ukanunua ndege. Hata ukiangalia sentensi ya kwanza pale, ningekuwa na pesa ningenunua shamba, na ningalikuwa na pesa ningalinunua shamba. Si unaona ya pili ina li, ni wakati uliopita. Kwa hivyo hapa wakati unaona ningali, wakati mwingi unaletewa sentensi mbili ambazo zimeandikwa kama hizo, unaambiwa tofautisha sentensi. Utasema sentensi ya kwanza kuna uwezekano, ya pili hakuna nini? Hakuna uwezekano, haiwezekani. Si ni sawa? Kisha kuna po. Po ina maana nimekuambia kitendo kusababisha kutokea kwa kitendo kingine. Kitendo kimoja lazima kuwe na kitendo cha kwanza ndio cha pili kiweze kufanya nini? Kutokea. Lazima. Na pia kuna wakati mwingine po inatumika kuonyesha nini? Mazoea. Mazoea. Andika hapo matumizi hayo mawili ya po. Nimekwambia po ni vitendo viwili kutendeka kwa pamoja. Yaani vitendo viwili vina, alipofaulu mtihani, anapofaulu mtihani hutunzwa. Kwa hivyo lazima afaulu ndio afanye nini? Atunzwe. Watoto wanapoanguka wanalia. Kwa hivyo si unaona lazima waanguke ndio wafanye nini? Walie. Kisha nikakwambia pia po inaweza kutumika kuonyesha nini? Mazoea. Mtu aliapo hutokwa na machozi. Kwa hivyo kila mara mtu akilia anafanya nini? Anatokwa na machozi. Wakati wote kumbuka kuwa ukikanusha po, unakanusha kwa kupachika nini? Sipo. Sipo. Na hapa ndipo nakukumbusha kuwa kukanusha ni kufanya nini? Kukataa. Kukanusha ni kukataa, na kinyume chake ni kuyakinisha, yani kukubali. Kukanusha ni kukataa, unakataa jambo. Iwapo pale utasema watu waliapo hutokwa na machozi, wakati unakanusha unasema nini? Watu wasipolia, si ndio? Hawatokwi na machozi. Kwa hivyo unaweka ile sipo, au wasipolia hawatokwi na machozi. Kisha kuna ki. Ki nimekuambia huonyesha masharti, na masharti pale ni kulazimisha. Ukisoma kwa bidii utapita mtihani. Yaani sharti ni lazima, ni lazima usome kwa bidii ndio upite nini? Mtihani. Wakati wote nikiona masharti ni kulazimisha. Nikipata pesa nitanunua gari. Kwa hivyo hapo unalazimisha, lazima kwanza upate pesa ndio uweze kununua nini? Gari.